Ndio. Hivi wewe ni nani? Na ni nani amekupa idhini ya kumkumbatia mume wangu?
Mume wako?
Unauliza majibu? Eh? Dada, naomba jishikilie. Mume wa mtu huyu. Unajua nipo kwenye hali gani? Usitake nijifungue hapa sasa hivi.
Wewe mwenyewe unioni mimi nipo kwenye hali gani? Eh? Tena haya kwako bado kabisa. Mimi yani miezi ya misheni kabisa kwenda kujifungua. Wewe mwanaume mbona huongei? Unapenda hiki ulichoenda kwenda kufanya, eh? Si ndio?
Kaka. Yaani haya ndio maisha uliokuwa umeenda kuyatafuta unaniletea hapa nyumbani. Eh? Hebu angalia wasichana wenyewe walivyokuwa hawa bado wadogo maskini ya Rabi. Umeenda kuwajaza mimba wote wawili hawa. Eh? Angalia maisha yangu nilokuwa nayo kaka.
Mimi mwenyewe hili sielewi. Kwangu limekuwa kama emergency tu. Huenda ni ulijali alioniachia baba. Hivyo basi hawa mabinti wote utawachukua na watakaa kwenye hiki chumba kimoja. Sina mjadala kwa hili. Na mimi nitajua wapi pa kwenda.
Unasemaje? Yaani mimi nikaa na huyu mbwa mwenzio ambaye mmetiana mimba, si mmetianaje tianaje, alafu nikaa naye chumba kimoja. Nisije nikamwekea sumu akafa bure na huyo mjusi aliyekuwa tumboni ambaye chura anarukaruka hana kizazi.
Sona.
Wewe naomba nisikilize, hicho haitowezekana na siwezi kukaa naye chumba kimoja.
Haya uliokuwa umeyatafuta utamaliza mwenyewe. Mimi siwezi nikashughulika kwenye swala hili.
Dada. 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 Dada.
Vipi mama, mgonjwa wetu anaendeleaje?
Binti yenu amejifungua na mtoto yuko salama, ila mama damu zimetoka sana, amefariki.
Amefariki?
Amefariki? Eh.
Unaweza ukaturuhusu twende kwa muone?
Haina shida, naweza kupita.
Shangazi. Huko unapotaka twende tukamwangalie, muhusika ni huyo aliotoka hapa. Ina maana hujamuona?
Muhusika kapita?
Amepita hapa hapa hapa, amepita mke wangu mimi. Huyo tunataka twende tukamwangalie huko. Sasa shangazi, mimi sielewi tunaenda kumwangalia nani?
Mkunga ametembea huko ndani. Wewe unasema amepita. Mbona sielewi? Mimi sijaona kitu hapa.
Ina maana wewe mkunga, siku hizi unajishirikisha na imani za kishirikina, si ndio maana yake? Unatuambiaje binti amekufa wakati binti anatoka ndani akiwa mzima wa afya?
Nyie wapumbavu eh? Kwa hiyo mimi ninachoambia hiki mnaona kama mimi sina akili, si ndio?
Wapumbavu ina maana sisi hatuna akili. Aliotoka hapa sio mtu tunamfahamu sisi. Sasa kama yupo ndani, kamlete tumuone.
Subirieni nende nikamlete. Nyie wapumbavu nini?
Hawa watu vipi? Mnaaminika kuwa ni watu wa muhimu kwenye jamii, alafu nyinyi ndio mnazidi kuwa wapotevu wa kishirikina. Na asipotoka sasa utanielewa mimi ni nani.
Venda, dadako nimezunguka ndani kote hayupo. Ameenda wapi Chagua?
Hayo maswali unaoniuliza kwangu mimi ni sawa sawa unamtupia mahindi kanga wakati ndio chakula chake. Sielewi chochote yani.
Uelewi na wakati dadako unaishi naye nyumba moja? Unaniambia uelewi, si ndio?
Kipindi namsaidia yule pale binti, tulimwacha hapa wifi Chagua akiwa na hali mbaya sana. Tumeondoka tukujali kunyuma kama kuna mgonjwa.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeacha kumsaidia ndugu yangu nikamsaidia mtu baki. Kumbe huku ndugu yangu anateketea, si ndio hivyo?
Yaani shangazi, usichoelewa. Mimi kumbukumbu yangu ni hiki kitu tulichotoka nacho hapa tu na kwenda nacho kule. Kilichobakia hapa chengine sielewi, tulipotoka nimetoka na yote. Sasa shangazi unaniuliza mimi masuala kuhusu sijui dada nitajua vipi? Mwenyewe ninachanganya na kule. Yule ni mtu wangu afa na mtoto wangu tumboni. Unaniambia masuala ya kuhusu dada.
Venda, acha mimi niondoke kumtafuta mwanangu. Siwezi kuendelea kukaa hapa na kusikiza upuuzi wako. Acha niende nikamfuate mwanangu.
Venda!
Kweli ulimwengu wa sasa umebadilika. Mtu kamweka mimba huyu binti yeye mwenyewe, lakini leo hii ameshindwa hata kumsaidia. Cheki anavyoteseka. Watu wengi sana wanafahamu kwamba mimi ni chizi, ila ngoja nifanye kitu ili niweze kumsaidia huyu binti, japokuwa najua itakuwa vigumu. Ngoja tuone.
Mama. Shangazi, subiri basi nikuelekeze. Shangazi, mimi nataka nikuelekeze kuhusu
Chagua. Wao mwanangu. Hivi wewe mama, wewe mpuuzi nini? Wewe unanijua mimi? Venda. Chagua. Mchezo gani unaniletea huu? Wewe si Chagua wewe. Unaniambia vipi kwamba mimi sikuji na aliyakuwa ni mwanangu?
Shangazi. Yaani kwa ile hali niliyomwacha pale dada, sio wa kuamka. Aidha alikuwa kazimia au kafa kabisa. Mimi mwenyewe nashangaa kuja kumwona huko sasa hivi. Alafu unatushangaa.
Koma. Mimi sina udugu na nyinyi. Alafu jiangalieni, msipende kushobokea watu ambao hamsowajua.
Dada Chagua, maneno yako unaongea atakuponza. Kwa sababu gani? Huyu ni shangazi, huyu kama mzazi. Kwa nini leo hii unakuja kutukashifu na maneno yako mabaya kama hivyo?
Hivi una ukichaa? Hivi nyinyi hebu jiangalieni jinsi mlivyo, afu mniangalie ni mimi. Mnaweza mkafanana na mimi kweli? Angalia kwanza jinsi mlivyopauka. Watu wenyewe yani hata mueleweki. Eh? Mwangalie huyu mama naye ile gauni alovaa kama kunguta la mashine vile. Ha? Nyinyi mimi nahisi mna njaa. Na kama mna njaa, ngoja nikupeni hii pesa, mwende mkale miogo. Chukueni hela hiyo, mwende mkale miogo. Na kama mnaugua uchizi, hebu nendeni mkatafuta madokta akutibieni huo uchizi wenu. Sasa mnapalamia palamia tu watu hapa.
Yaani sisi tuna njaa na hela yako wewe. Sio udugu a. Umaskini wetu sisi ndio unafanya tukushobokee, si ndio manake?
Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Dachagua. Dachagua.
Ungesema, ungesema nikwambie siri, ungesema kweli dunia ni chungu.
Vipi mchana mchana hii? Haya, zungumza. Nini kilichokuleta?
Watu wengi sana mnajua mimi ni chizi, ila mimi sio chizi. Nyinyi ndo machizi.
Yaani nilijua unakuja hapa dukani kuongea mambo ya maana, kumbe unakuja kuongea utumbo wako. Eh? Kifundo. Afu sikia. Kumbuka ofisi ni za watu. Ofisi ya bosi Stani. Sasa unapokuja kunipisha kile kwamba mimi ni chizi, kama mimi nakuona ni chizi, unanikosea. Kama una maneno mengine ya kuongea, naomba ondoka. Toka, toka, toka pumbavu wewe. Yaani mchezo hapa watu wengine, shida kuja kwa sisi hivi wewe. Unajua kama ofisi za watu hizi. Ni machizi mengine haya.
Shangazi, huenda haya yote yanayotokea mimi ikawa ndio sababu. Yule binti unavyomuona, ule ujauzito ni wa kwangu mimi. Yaani namaanisha mimba aliyokuwa nayo mimi ndio muhusika. Haya yote yanayoendelea inaweza ikawa kizungumkuti kwenu, lakini mimi 90% naamini kabisa mimi ndio muhusika mkuu wa kufanya nyinyi akili zenu zinayumba.
Hujakosea. Kwa kuwa ni mtoto wa kiume umetumia ulijali wako. Na yule ni mtoto wa kike, una hali ya kumtia mimba. Je, kulingana na hili tatizo ambalo limemkuta yule binti, wazazi wake wanafahamu?
Kusema ukweli, mimi sikudanganye. Wazazi wa yule binti hawafahamu chochote. Hawanifahamu mimi zaidi ya mimi kufahamiana na yule binti tu. Na kingine shangazi, hata yule binti tuliomwacha nyumbani, ule ujauzito ni wa kwangu.
Eh?
Yaani ni hivyo shangazi, ndio maana huu mzunguko mimi unanifanya nishindwe kuelewa chochote cha kufanya.
Ama kweli wewe ni Venda Stusi mkalambo atiatia. Na umejua kutia mwanangu. Mimba mbili kwa wakati mmoja. Wewe una akili timamu kweli kichwani kwako mtoto wewe?
Shangazi, acha kulumbana lumbana hayo maswala ya kulumbana muda huu si muda wake. Mimi nafikiria sasa, yule binti tulimwacha pale nyumbani huenda ni muda wake wa mwisho kwenda kujifungua. Twende basi tukatoe hata msaada sasa.
Angalia kile ambacho kimetukuta huku tulikotoka. Ni kizito. Na hatujui binti wa watu tutamweka katika mazingira gani huko kwa wazazi wake. Na je, kule tunakwenda tunajua tutakutana na jambo gani? Kwa sababu hili jambo lilotokea ni gumu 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 kiasi gani?
Shangazi, naomba nisaidie kwa hili. Yule binti tukimpoteza na huyu mwingine hatujui hali yake itakuwa vipi. Ni changamoto.
Nisikize mshenza tabia. Hawa mabinti ambao umewatia mimba wewe, utajuana nao wewe kwa sababu ya ushenzi wako. Nafikiri dada yako amenikataa mbele ya macho yako kwamba mimi sio shangazi yake. Basi na mimi nakukataa wewe sio mtoto wangu. Matatizo uliokumbana nayo utajua utayamaliza vipi, na wewe ndio utajua hao wanawake zako waliowatia mimba familia zao utazipata wapi. Si usiki na hayo Venda.
Shangazi, sasa mimi hawa mabinti na hili tukio nitalipeleka wapi? Shangazi, wazazi wao mimi nitawaeleza nini hawa watoto? Shangazi, sitoje, sina mtu mwingine wa kunitegemea zaidi yako shangazi.
Mimi naondoka, achana na mimi kuanzia sasa.
Shangazi! Shangazi!
Kitazama mbele yangu da, nahisi kama msaada kwangu, moyo nakata tamaa, yule nilomfata na ambulia machungu.
Alafu mtoto wewe, mazoea sitaki. Huo uchizi wako huo na laana za wazazi wako walizokupa usitaki kuzirudishia kwangu.
Umefeli. Ulizana la kufa.
Nimekuheshimu sana kwa sababu ni chizi ninaokufahamu muda mrefu. La sivyo ingekuwa mwingine kwa jinsi nilivyovurugwa, ningekupasua na huo uchizi wako huo.
Umefeli.
Alafu naongea na wewe unaletea kuja kuletea uchizi wake tu hapa. Watu tuna stress zetu, mawazo kibao yamekuja kutujaa. Alafu unakuja kuletea, nitapasua mtu kwenye kijiji hiki. Embo kwanza. Mbona kama kuna maneno ameongea anamaanisha kuna kitu anakifahamu. Ulizania amekufa. Mipango yako haijafanikiwa. Anamaanisha nini? Hapana, hapana. Huenda kuna vitu anavifahamu. Ngoja nimfuate. Atakuwa amekufa. Sasa amekufaje kufaje? Hii itakuwa sio salama. Na endapo nikaja nikakutwa hapa, tukio zima nitaonekana mimi ndio muuaji. Hapa sio sehemu salama.
Vipi?
Imeamka.
Inawezekanaje hiyo?
Mzee wewe ni nani? Na Isanda anashonewa nani?
Isanda unashonewa wewe.
Nashonewa mimi?
Ndio.
Kwa nini nimekufa? Na wewe unahusiana nini na familia yangu?
Ulijifanya mjanja sana. Sasa umekata rufaa ya kifo.
Mzee, rufaa ya kifo?
Ndio.
Hapana. Mzee, sikuelewi unachoongea. Mimi sijafa. Na kama mimi nimekufa, ndugu zangu wako wapi? Shangazi yangu yuko wapi? Dada yangu yuko wapi? Na kwa nini msiba umiliki wewe wakati sikufahamu?
Kuanzia hivi sasa utakuwa chini ya mzee Kilenga ambaye ndiye mimi.
Simekuwa RUFAA ya KIFO, kifo, kifo. Simekuwa RUFAA ya KIFO, kifo, kifo.
Nyie vipi, mbona mnanishangaa? Amnijui? Mmenipa taarifa za msiba wenyewe.
Nafika hapa mnanitumbulia macho kama mijusi, ndio nini? Alafu mbona kuonyesha dalili ya msiba? Hakuna watu wote, hakuna mishughuliko yote ya msiba. Nipeni majibu basi.